Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Umemzungumzia babako mzazi hapo. Juzi juzi hapa kama tarehe 14, 15, 16 kitu kama hicho. Kama sio 16 basi 15. Alionekana.
Alikiba. Nimekutumia verse ya kwanza, msikilizishe Kituga hapa kama kata atapenda utaniambia. Ah, hiyo ni maandiko kwa sababu ya Kituga, Kituga ndo alipatia vizuri. Abdu Kiba nitamtumia mimi kwenye WhatsApp yako, kuna nyimbo yake moja hivi inaitwa Chafya. Hapo nitakupigia. Aliko anafanya interview nitakupigia kimya. Yeah baba, yeah. Ah.
Sawa. Bana kashakuwa mtu mkubwa jamani, Mkali anazidi kuendelea baada ya kukutana na ngurumo ya upako. Mambo yanazidi kuwa mazuri. Sasa hivi mpaka anaonekana na kina Alikiba kwa ajili ya kuandikia ngoma. Sawa, twende kwenye hili. Umemzungumzia babako mzazi hapo, aliwahi kukwambia. Juzi alionekana babake mzazi na Ommy Dimpoz. Akiwa anajisema kwamba yeye ni baba mzazi wa Ommy. Lakini baadaye Ommy akaja akasema kuwa mimi sijawahi kupata malezi ya yule baba. Yaani kwa upande mwingine akawa kama amemkana. Unalizungumziaje swala la watoto kukana wazazi wao ikiwa wewe pia ni mwanaume?
Come on, Omari kakosea sana kwa mimi upande wangu. Bwana yule ni mzee Nyembo, atabaki kwa mzee Nyembo. Alafu chengine sisi ni watoto tu, hawataki kuwajaji wazazi kwa vyovyote kwa sababu hatujui kwa nini ilitokea vile kutokea. Kikubwa wewe stick, baki kama mtoto. Mtoto anabaki kuwa mtoto tu na hakuna kitu kizuri kama mzazi anajiproud kama mtoto wake akiwa mtu fulani. Sio kama vile mzee Nyembo, mtoto wake ni msanii mkubwa Ommy Dimpoz.
Okay.
Sio kama yeye ataka sio Ommy Dimpoz kama yeye kaenda kupiga Cristiano Ronaldo, basi Ommy Dimpoz amfuate mzee Nyembo akampigisha picha na Messi. La. Anapenda tu ile prouded bwana, mimi mtoto wa mzee Nyembo ndio imetosha sana. Ndio kitu ambacho hajafikia. Sababu mzee tu maskini dereva bajaji, bado ana nguvu, anajipambania. Lakini Ommy Dimpoz amekosea sana kusimama mbele ya umma na kumzungumzia babake negative. Mpaka mwisho siku ya mwisho tukasema sina mapenzi ya baba yangu. Baba yako mzazi. Bila baba yako mzazi ungekuwa wewe wapi wapi? Angeamua kutoa na sabuni ungekuwa wapi? Come on. Mzazi akosei.
Mzazi?
Akosei hata iweje, mzazi akosei.
Okay.
Kama mzazi wako unataka kumpa baba milioni 15, unahisi kakosea, basi mpe tu milioni 1. Milioni 9 zote kaa nazo, gawa unavyojua. Umemwadhibu kistadi kama hiyo kuliko kuzungumza mbele ya public kwamba kwa sababu sisi wanaume kama mali sio nini, lakini sisi ni wanaume ambao tunafanya vitu vingi katika ujana, tunafanya umalaya, tunafanya sana katika ujana. You never know, wanawake wanazinguaga, nyinyi wanawake mnazingua.
Okay.
Wanawake nyinyi mna kauli mbovu ambazo zinamkila mtu kwa asilimia 300. Mimi nikaona mimba yangu ile nani Lailati leo hii kesho ukasema bwana kwanza una gani kama mimba yako ile. Hiyo kauli tu peke yake lazima nijisikie hivi, lazima nijisikie mnyonge. Hata mimi kama nakaa na kitoto kia Isabella mke wangu. Ushaanza niko naye hivi mshtuka ananiambia bwana mimba, mshtuka kwa gani kama mimba yako? Hiyo kauli tu mimi navunja mahusiano yote talaka 10. Kwa sababu sio kauli nzuri. Mwanamke lazima awe na polite language, huwezi jua. Umeona? Kwa hiyo Ommy Dimpoz alichokifanya kuwaaminisha watu au Watanzania kuwaweka sawa, kwa sababu tu baba kaisi yeye msanii mkubwa, afu kuna kabaki na maisha mabovu, yeye itakuwa mbaya kwake. Haitaki Watanzania sio watu wa kutaka wafanye wawe vizuri. Si unaelewa? Kuna kauli moja na Jodevi asha kusema nilivyoona kule kanisani, alisema sasa kuna kauli gani alitumia kwamba mtu anaweza kaandika kitu fulani, yaani akakupangia bwana naomba, yaani sio, kuna kauli fulani alizungumza nzuri sana, nimesahau tu kidogo, lakini usiishi katika maisha yako, usiishi kwa kuwaridhisha watu, usiishi kwa kumridhisha binadamu. Binadamu haridhiki. Usiishi kwa kumfurahisha binadamu, binadamu furaha yake haiishi. Live your own life, ishi maisha yako, utafanikiwa bro. Mimi naishi maisha yangu, mfano mzuri. Mimi naishi maisha yangu. Mke wangu mwenyewe ananiambia, "Yaani sijui uko vipi?" Mimi ndo niko hivyo. Kitu no no, kitu yes yes. Inabidi uishi hivyo, usiishi kwa kufurahisha watu. Kama ni utafeli. Si unaelewa mpenzi wangu Lena, Lailati, utafeli. Yaani usiishi sawa Ommy Dimpoz akosea baba mzee. Mimi mpaka nimesikia nimwangalia mzee alivyo baada ya kusikia interview alivyokuwa anaongea kwa kupanic, naona come on, ni mzee, baba ni baba. Mama ni baba, mzazi atabaki kwa mzazi. Ndio maana hata vitabu vya dini vinasema wazazi ni Mungu wa pili wa dunia. Wazazi ni Mungu, Mungu anakosea.
Okay.
Mungu akosei, Sheikh. Hivyo.
Sawa. Wengi walikuja viral na akasema labda baba baada ya kuona kijana wake amezidi mafanikio fulani, wakatamani sasa yeye akatamani kuchukua nafasi ya mtoto wake. Ndio maana akaja akajitangaza mbele ya umma. Kwa sababu watoto wengi ambao wamefanikiwa, tukimwangalia Diamond hakuwa na baba.
Hapana.
Tukija tukimwangalia
Diamond atakuwa na baba wapi na wewe? Diamond Nasibu nani?
hakulelewa na baba.
Nasibu nani?
Hakulelewa na baba.
Nasibu nani?
Ni babake.
Nasibu nani anaitwa?
Anaitwa Nasibu Abduli.
Abduli Juma.
Lakini kuna jina jingine limekuja hapa kati.
Mzee Abduli Juma. Hapana, mna shida.
La Nyange hili.
Hapana, come on.
Limekuja jina la Nyange hapa kati.
Baba mzazi ni mmoja. Baba mzazi ni yule ambaye anamwaga sperm zake tap unapatikana wewe. That is a blood dad, blood father.
Na inasemekana ni Mzee Nyange.
Biological dad, biological.
Okay.
We talk about biological dad. Only biological dad and biological mom is only one. Yani kama mama mzazi ni mmoja, wengine mama wa kambo anaweza kata mia, lakini mama ni huyo.
Mmoja.
Baba mzazi ni mmoja, wengine ni baba wa kambo tu. Hata ulelewe, hata kama nimeshatap nimeondoka nimeacha kwa mimba, mtu mwingine kaja akakulelea jamaa hivi, lakini mimba ni yangu mimi. I still to be a blood dad, biological dad of that pregnancy. Do you understand your beautiful mom?
Okay. Na nimekuelewa.
Yo, so hivyo. Kwa hiyo baba mzazi ni mmoja tu, hata yule hata kama alimwaga tap akaondoka kupiga vita Russia, baada ya miaka 60 karudi, ndio yule baba yako mzazi mzee. Kwa hiyo baba atabaki kwa baba. Tusiangalie malezi kwa sababu chengine kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu. You never know, labda Ommy Dimpoz angelelewa na mzee Nyembo, asingekuwa Ommy Dimpoz ambaye anapiga picha na Cristiano Ronaldo. You never know.
Okay.
Leo hiyo Ommy Dimpoz anafika Marekani, anakula bata, anakula maisha, anapiga picha na Cristiano Ronaldo na klabu nzima ya Manchester United, kwa sababu ni mipango ambayo Mwenyezi Mungu alishaiona mbele yake Ommy Dimpoz anaweza kuwa nani. Kwa hiyo angelelewa bwana Omari Nyembo, yaweza kuwa asingepata nafasi hiyo kwa Ommy Dimpoz, angekutoa kama jamaa sasa hivi kwenye makamera anishuti mkali wenu mpumbavu mpumbavu. You never know.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hiyo yani yeye kinachotakiwa kufanya ni akubali tu kwamba huyu ni babangu.
Ni baba, na sio tu akubali. Na najua ni baba yake.
Na amekubali kama ni babake.
Baba yake. Lakini asiseme kauli kwamba sina mapenzi mbele ya ummati Muhammad, mbele ya watu, anakosea. Mzee ajisikia vibaya. Unaweza kusikia leo na kesho mzee kafa, Ommy Dimpoz atalilia ndani kajifungia.
Atalia ndani. Sawa. Kuna hili ambalo natamani tulizungumzie. Tumeona sasa hivi wasanii wamekuwa wengi. Mpiga picha wa Diamond, aliyekuwa mpiga picha wa Diamond namzungumzia Lukamba, ameingia kwenye mziki, anafanya ngoma.
Lukamba.
Lakini pia tunamwangalia DC wa Insta, namzungumzia Mwijaku, ametoa ngoma jana kama sikosei, au inatakiwa kutoka. Na ngoma yake inaitwa Kaka, kitu kama hicho. Sasa hivi wanamuziki wamekuwa wengi wengi sana. Hivi kwa hii industry inavyoenda, unaiona inaendea wapi? Mziki wetu unakuwa ama ndo vile vipaji viko vingi sana mtaani la?
Of course ukipata nafasi